Niko na mtumishi wa Mungu Apostle Hank Kilawa, ana jambo la kusema nawe Mtanzania popote unapomsikia na unapomtazama. Mtumishi wa Mungu, karibu umsalimie mtazamaji pamoja na msikilizaji na kisha nitakurejea. Karibu.
Asante, asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyote ambao mnatusikiliza na kututazama kupitia channel yetu ya EBENEZA RTV. Awali ya yote tupende kuwakaribisha. Karibuni tuabudu pamoja nasi, lakini tufuatilie kipindi chetu kile ambacho tutapata kuzungumza siku ya leo, na kikawe ni baraka sana kwako. Lakini awali ya yote pia naomba niombe kwa ajili ya kipindi. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umetupa tena, imekupendeza ukatukirimia tena siku ya leo, nasi watoto wako tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kutukuza, kwa ajili ya utukufu wako. Tunambariki hata msikilizaji mahali popote anapofuatilia sauti hii kupitia channel hii. Mungu, fungua fahamu zao, fungua akili zao, ili nasi e Bwana tukapate kuelewa kile ambacho Mungu uko tayari kusema nasi siku ya leo, tukiomba na kuamini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen.
Mtumishi, kuna jambo moja ambalo nafikiri unaweza kulizungumzia. Watanzania wengi walitamani mambo yaende sawa sawa kama walivyokuwa wametarajia, hususa katika kile kipindi cha uchaguzi na kwenye kipindi hiki ambacho tunachoendelea nacho. Walitamani mambo mengi sana wayaone yakiendelea na hawajayaona yakiendelea kwa uzuri kabisa kama walivyokuwa wametarajia. Pengine walijiwekea malengo kwamba kuna hili na hili litatimia, lakini bado na wamebaki kuilaumu serikali, kulaumu viongozi. Wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza kuambia nini Watanzania ambao wamebaki na lawama kwa serikali? Karibu.
Amen. Unajua mtu wa Mungu, cha kwanza kabisa tunatakiwa tuelewe kwamba hakuna mwanadamu anayeiweka serikali madarakani, ila Mungu ndiye huiweka serikali madarakani, na yeye Mungu ndiye huchagua nani akae, nani asikae. Moja ya jukumu kubwa ambalo watu wengi tumekuwa tukisahau ni jukumu la kukaa kwenye nafasi zile ambazo Mungu ametupa kukaa. Wakati mwingine yote tunayoyaona, tunayaona kwa sababu kuna mtu mmoja alikosa kukaa kwa uaminifu mahali ambapo Mungu alimpa kukaa. Na Biblia inasema kwamba Mungu hatupi tunachotaka, anatupa tunachostahili. Kwa kuna wakati mwingine tunaweza tukakaa tukasema kwamba tunalalamika au tunalaumu kwa sababu ya yale tuliyotaka yatokee, hayajatokea, na tukawa tunalaumu sana serikali na baadhi ya watu waliopo kwenye madaraka au kwenye nyadhifa kwa wakati huo. Lakini sisi kabla serikali haijafanya, wewe binafsi umefanya nini kwa ajili ya serikali au kwa ajili ya taifa lako?
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kukupa cha kufanya, ila Mungu ndo anakupa cha kufanya, lakini lazima ukae kwenye mkondo wa ile nafasi Mungu amekupa kufanya. Kwa hiyo kiufupi, nipende tu kusema kwamba watu tusilaumu serikali haijafanya, ila tulaumu kwamba kuna watu tulisahau kukaa kwenye nafasi zetu, tukasababisha mengine yakatokea hayo tuliyoyaona. Yamkini kuna mtu mmoja Mungu alimwamini kwa ajili ya taifa la Tanzania asimame aombe, kwa sababu hakuomba yakatokea yale ambayo yalitokea. Yamkini kuna mtu mmoja Mungu alisema naye akampa maelekezo kwa habari ya taifa la Tanzania, aliacha kusema ukweli wa kile Mungu anataka kiwe, na alipoacha Mungu akaachilia ghadhabu, hasira ya Mungu ikawaka juu ya taifa la Tanzania. Kikubwa tu tuendelee kushukuru kwamba bado neema ya Mungu ingalipo katika taifa letu la Tanzania. Tuna kila sababu ya kuendelea kuomba, kuendelea kuomba, na Mungu wetu ni Mungu wa rehema sana, kwa hawezi kuacha kuturehemia pale tutakapokuwa tumeamua kubadili nyoyo zetu na kusikiliza nini Mungu anataka tufanye kwa ajili ya taifa la Tanzania, na mengine yote Mungu atatenda.
Amen.